Hi guys, wakati najiandaa leo kuna kitu kimenijia na nikasema let me share with you guys. Najua tuko kwenye holiday season, lakini pia najua tuko mwisho wa mwaka, tuko kwenye transformation kutoka 2024 kwenda 2025. Na kikawaida au kiteknolojia au kielimu zaidi, tunapokuwa tunavuka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, ina maana tunafanya transformation. Transformation kutoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine si kitu kirahisi. Na ndo maana tuna experience majanga mengi mwishoni mwa mwaka, ajali na vitu kama hivyo, kwa sababu kikawaida kwenye ulimwengu wa kimwili tunaona tu kama vile tunatoka 2024 kwenda 2025. Lakini let me tell you something, tunapovuka mwaka kwenda mwaka mwingine kunakuwa na total transformation ya maisha yetu. And that's why kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa kuna vita. Yusufu akati anafanyiwa transformation kutoka kuishi kwa baba yake kuwa mtoto wa kawaida kwenda kuwa waziri mkuu, alipitia mambo mengi sana. Ndugu zake walimkataa, ndugu zake walimuuza, akaenda kule mke wa mfalme nani yule akamtaka. Yusufu akakataa, akafungwa gerezani. Lakini the only process ambayo alikuwa anapitia Yusufu ile ilikuwa ni transformation. Alikuwa anakuwa transformed kutoka kule chini ambako alikuwa akiwa akiota ndoto zake kwenda kwenye hatima yake. Kwa hiyo my dear, nataka nikwambie hivi, ukiona mambo yamekuwa magumu sana, Waswahili wanasema ukiona changamoto zimekuwa nyingi, basi ujue neema imekaribia. Au ukiona usiku umekuwa mkali sana, basi ujue